Unajua, siku za nyuma hapa tulipokuwa tunasikiliza ule wimbo unaosema kuachwa ni shughuli pevu, tulikuwa tunachukulia kwa udogo sana, tulikuwa hatuchukulii serious kwamba kweli kuachwa ni shughuli pevu. Na moja kwa moja sasa hivi kadiri ambavyo siku zinazidi kusonga mbele, tunajifunza kwamba si jambo la kawaida kuachwa. Na unajua kuna stori mbalimbali tumesikia kuhusiana na Haji Manara na Zaiylissa na vitu kama hivyo, lakini leo hii kuna taarifa ambayo tumesikia na taarifa ambayo tumeiona kwa macho yetu kabisa kuhusiana na hili jambo, na kiukweli jambo hili si jambo la kawaida kwa Haji Manara. Unajua Haji Manara ana jambo moja na ana kawaida moja kwamba akimpenda mwanamke ni mtu ambaye anaonyesha upendo wa dhati kabisa. Ndio maana hadi sasa hivi kuna wanawake wengi sana ambao wanatamani kudate na Haji Manara. Haji Manara akikupenda basi anakuwa amekupenda haswa, kwa sababu atakuhudumia, atakuonyesha upendo wa dhati kabisa, atakupeleka sehemu mbalimbali, atakununulia kila kitu ambacho utahitaji na vitu kama hivyo. Sasa ndio maana baadaye Haji Manara akija kuachwa anakuwa ni mtu ambaye ananyong'onyea sana, anapungua, anabadilika na hali yake inakuwa si shwari kabisa. Na kwa bahati mbaya Haji Manara hajawahi kupata bahati kudumu na mwanamke mmoja kwa muda mrefu sana. Unakumbuka kipindi cha mwaka juzi, mwaka jana hapa Haji Manara alikuwa katika mahusiano na Rushaina na huyu mwanamke mwingine alikuwa anaitwa Ruby, lakini ukiangalia wote hawa hawajadumu kabisa na Haji Manara kwa sababu pengine hatujajua ni issue gani ambayo inapelekea Haji Manara pamoja na wanawake wake wasidumu kwa muda mrefu. Lakini Zaiylissa alipoanza na Haji Manara, kuna baadhi ya watu walihisi kwamba pengine atadumu kwa muda mrefu na vitu kama hivyo, na tumeona namna ambavyo Haji Manara anamhudumia vizuri kabisa Zaiylissa, ananunua vitu mbalimbali, anampeleka kule, anampeleka huku. Hiyo yote Zaiylissa aweze kujisikia ni mwanamke wa pekee kabisa. Lakini kwa bahati mbaya tena Zaiylissa ndo hivyo amekuja kuachana na Haji Manara. Sasa baada ya Haji Manara pamoja na Zaiylissa kuachana, watu wengi wameguswa, na ukiangalia hata picha na video mbalimbali za Haji Manara ambazo amekuwa akiziposti sasa hivi, watu wengi wanasema kwamba afya ya Haji Manara imeanza kuzorota. Ukiangalia hizi hapa picha na ukizoom kwa ukaribu kabisa, utagundua kwamba sasa hivi Haji Manara afya yake haijakaa vizuri kabisa, pengine ni stress pamoja na mawazo ambayo ameyapata baada tu ya kuachana na Zaiylissa. Sasa hivi Zaiylissa inasemekana kwamba taratibu ameanza kujirudisha kwa nani? Kwa Dulla Makabila. Na jambo hili watu wengi wanasema ndio maana sasa hivi Haji Manara hali yake imezorota na afya yake inaonekana kabisa kwamba haijakaa poa. Hiyo yote ni baada ya kuachwa na mrembo. Imagine mwanamke umemhudumia, umemfanyia vitu vingi, umemwonyesha upendo, alafu ghafla tu anakuja kukuacha. Hilo ni jambo ambalo linaumiza sana na ndio jambo ambalo sasa hivi anapitia kaka yetu Haji Manara. Hapo chini tukutana kwa pamoja, tutampa pole baada ya kutazama picha hizi za Haji Manara namna ambavyo ameisha. Utampa pole na utaandika komenti yako kama ushauri kwa Haji Manara afanyaje sasa hivi apate mwanamke ambaye ametulia. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David Chidina. Hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana, uwe na siku njema.